E bwana, karibu hapa hapa Fame TV, the home of famous. Mimi naitwa Nicolaus kutokea hapa hapa bwana. Karibu bwana katika kipindi chetu hichi hapa hichi. Leo tumeingia moja kwa moja katika shule hapa ya Juhudi Secondary School. Sasa hapa leo kuna mahafali hapa ya form 6. Sasa katika kundi la watu bwana pakosekana na vitu. Sasa leo twenzetu moja kwa moja kule tukaangalia nini kinapatikana, nini kipo mule. Halafu tutapata interview moja mbili tatu. Najua wasanii hawakosekani katika kundi kubwa la wanafunzi kama wale kama form 6 hivyo. So kuwa na mimi bwana, mimi naitwa Nicolaus to move mwanangu.
Kutuza inaruhusiwa jamani.
Jambo la kwanza ninalosema, juhudi shule noma, wanafunzi wanaosoma wanafaulu. Karibisha ofisi ya malezi bado cha kufanya, sheria zote kuzifua ukiziacha, adhabu nyingi zitakuwa za kufanya, sheria zote kuzifua ukiziacha, adhabu nyingi zitakupata. Ona na juhudi wote walimu wamejaa darasani, elimu bora kutupatia. Juhudi wote walimu wamejaa darasani, elimu bora kutupatia.
E bwana, ndugu mpenzi mtazamaji wa Fame TV, karibu hapa kwenye kipindi chetu pendwa hichi. Sasa leo tupo katika shule hapa. Hii shule inaitwaje mwanangu?
Shule ya Juhudi Secondary School.
Okay, tupo hapa na msanii ambaye ni kizazi kipya huyo, alitumbuiza pale kati ya wanafunzi ambao wana graduation hapa, ni form 6 yeye. Naomba kwa tumfahamu kwa majina. Jina nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Abdul Karim Omari kwa jina la school, lakini katika kazi zangu kama hizi hapa naweza kuniita The Breezy Montana.
The Breezy Montana. The Breeze, why Breezy Montana?
Unajua majina ni majina yale ambayo nimeamua kuyaunganisha kwa sababu nilikuwa pesa jina la Breezy. Afu pia pesa jina la Montana. Sasa nikaona yote napenda ni which is which. Kwa hiyo msingi ngoja ni combine kwa pamoja za kujiita The Breezy Montana.
Maana hamna msanii wa bongo unayemkubali.
Namkubali, kuna msanii mmoja namkubali sana. Anaitwa Diamond Platnumz. Yeah, Diamond Platnumz.
Sasa kwa nini singekuwa Chris Diamond?
Unajua sometimes ukitaka kazi kama hizi hapa inabidi uwe unique. Hata kama unampenda mtu fulani lakini penda kuwa unique. Sasa wangapi wanaompenda hao? Ukisema ujiite Chris, labda Chris let's say kama Chris Diamond. Mwisho siku sasa unakuta mwingine naye akimpenda Diamond akijiita hivyo hivyo, how come? Kuna bidii hata kama unampenda mtu, mpende kwa kazi yake, mpende kwa jinsi anavyofanya, iga kazi yake. Ila katika swala zima la majina lazima kidogo utafute utofauti kidogo. Yeah.
Sasa katika shule bwana hii tumeona vipaji vingi sana, kuna wamepita waigizaji hapa, wamepita kama hivi msanii na huyu alikuwa mmoja wao. Huyu jamaa aliimba Bongo Flava na ile nyimbo ni nyimbo yako, si ndio?
Ile nyimbo yangu nimefanya remix ya kwetu ya Rayvanny kwetu. Kwa nikamwona nitie maneno yangu mule.
Okay, sawa. Anakuwa pia anamkubali sana kwenye timu ya WCB jamaa. Okay, ipo vizuri zaidi. Na leo graduation yako hii.
Yeah, ni kweli.
Na upo katika kombi gani?
Mimi nasema HGE form 6.
HGE ni muunganiko wa masomo ya
History, Geography and Economics.
Okay, hapa nadhani tunapata tena kina Niki wa pili hapa. Niki wa pili ya Kitu kama hicho hapa.
Niki wa pili.
Sasa mpenzi mtazamaji wa Fame TV, katika kazi zozote bwana, hakuna lazima kuwa kuna changamoto, na huyu kama mwanafunzi hapa lazima kuna vitu vinamkosti hapa. Eti ni kitu gani sasa kinakuumiza sana kichwa kwenye hizi kazi za mziki kama wewe mwanafunzi kama hivi?
Da, kiukweli bwana ni sio muongo. Unajua kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja ni jambo moja gumu sana, kwa sababu unakuta kuna wakati unahitajika ufanye kazi, alafu kuna wakati pia unahitajika usome. Sasa unakuta vitu hivi huwa vinachanganya. Huku unakuta Jumatatu umepangiwa kazi bwana kwenye lebo labda SA na lebo yangu ambayo huwa inahitajika muda mwingine kwenda kuimba. Sasa kwa sababu pia shule kunahitajika labda kuna mtihani. Sasa lazima upate changamoto kidogo kwamba niende wapi. Kwa hiyo tayari unakuta ina confuse, uchague sehemu moja uluzi. Ukaenda kule kumbuka kuja huku utakuja kupiga bakora, kwa nini kuja shule, kwa nini kufanya mtihani? Ukienda huku pia kumbuka katika muziki ule ushaluzi, kwa sababu unajua tena maproducer unakuta muda ambao anakuambia nakuhitaji, basi muda ambao yuko free na anahisi yuko sahihi wewe uje ufanye kazi. Sasa kumdiscourage kama hivyo unakuta unapata shida. Kwa hiyo hii changamoto kubwa sana ambayo inanikuta sana kiukweli.
Na vipi kuhusu masuala ya studio cha rekodi lakini?
Yeah, nimekodi nyimbo kama tano.
Ni studio ya mwana au unalipia?
Ni studio ya Soseka Production.
Soseka Production.
Iko Kinondoni pale. Kama nakumbuka alifanya Gigimane na Country.
Okay. Okay. Na mfumo wako wa kuingia studio ni unalipia mwenyewe au kuna mtu ambaye anakusimamia direct?
Kiukweli hamna mtu ambaye ananisimamia, ila ni kwa sababu napenda kitu kama hichi hapa, kwa inabidi niingie kosi. Kwa nakuta hela zangu za shule ambazo napewa za matumizi, za kununua baadhi ya vitu na vimeki mwenyewe na nafanya vitu kama hivi hapo. Ila hakuna mtu yeyote ambaye ananisimamia kusema nipe pesa. Nifanye, hakuna kiukweli. Hata ngoma hii ya shule ambayo naimba hapa, ni hamna mtu yeyote ambaye ananipa pesa, si walimu, si wanafunzi. Ni mimi mwenyewe. Na penyewe imekuwa kama surprise, unajua eh? Baada mfano jana nakumbuka jana ujuzi nilipelekea walimu kama mimi na kazi kama hii hapa. Kwa hiyo wenyewe waliniuliza swali kama ile hapo kwamba ile unapata wapi, lakini nikamwambia hamna, ni mimi mwenyewe nimeamua kujisave, kufanya saving, nikafanya studio. Kwa nakuta na ndio maana wamenituza sana kwa sababu wanajua jamaa vitu kama hivi hapo.
Ya jamaa, nimeona katunzo hela nyingi sana, 10,000 10,000 kama zote. Na imani pale akiondoka nazo pale anaweza kupata audio nyingine kali zaidi. Na vipi wazazi wanasupport?
Hiyo ni changamoto ya pili ambayo sikutamani kuisema, lakini hata niseme kwa sababu umeniuliza. Bado katika support ya wazazi, ingekuwa vipi support ya wazazi basi ungekuwa hata wao pia ungekuwa wananipa hela nikafanya vitu kama hivi hapo. Ya support kweli ni hamna, ila naamini wako sahihi kwa sababu wanataka nisome kwanza. Nisome, unajua game gumu la muziki eh. Kwa hiyo ndio maana nataka nisome kwanza ili hata game la muziki likinishinda elimu yangu nisaidie. That's why unakuta hawataki nijisate katika muziki. Kwa hata ninavyoenda studio na kufanya nini wao ni hawafahamu. Na leo wamekuja hapa kwa kazi ninayo. Sijajua sasa itakuwa vipi.
Kipindi nimekaa pale katika sehemu ya walimu nilimsikia mwalimu mmoja akisema, bwana, huyu mtoto anajua sana kuimba lakini mzazi wake ni mtu wa dini sana she. Hii ni kweli?
Ni kweli, sio muongo, ni kweli. Babangu bwana, babangu ni mtu wa dini sana. Na ndo hapendi kabisa, yani at least my mom. My mom kidogo sina ni sana ila mzee bwana hizi mambo hapendi kabisa, ni mtu wa dini.
Na imani leo alipokuwa ana perform kidogo kidogo anaweza akavutiwa akakuruhusu au ipo tofauti?
Kuna kitu kimoja nilikitengeneza, sikutaka mzee leo aje kiukweli. Kwa hiyo nikatengeneza mazingira ambayo aje mama, aje dada, aje na mdogo wangu, umeona eh? Kwa hiyo ndo alokuja. Kwa hiyo alikuwa pale ni mama ndo ambaye ameniona. Ila baba hajaona. Sasa sidhani kama kwa hamna chochote ambacho cha influence yeye kama akaona mimi niko sahihi. Ila mama ndo aliona, kwa hiyo ndo atajua sasa kwamba maana anajua au sijui. Ila mama ndio ambaye alikuwa pale na dada na ndugu zangu wengine.
Hivi pepa ishafanyika, si ndio?
Tumefanya pepa ya moko, bado pepa kama mbili, bado pepa ya primoko na pepa ya taifa ambayo tutafanya tarehe 5, tarehe 4 mwezi wa 5 ndio tumemaliza shule.
Sasa mpenzi mtazamaji bwana, mimi na imani Breezy Montana anaweza akafanikiwa bwana kwenye masomo yake hapa akafaulu, na tukawapata viongozi wengine ambao wana elimu kubwa pia ni wasanii bwana. Hivi tukimaliza malizia hapa, labda unataka kuwaambia nini watu ambao wanakutazama?
Mpenzi mtazamaji, labda niongee katika sehemu mbili, katika yule mtu ambaye anayesoma na mtu ambaye asiyosoma. Kwa mtu ambaye anayesoma na kuja katika swala zima la muziki, kweli bwana inabidi uache kazi ufanye kazi, kwamba kama umeamua kusoma, hebu angalia akili yako iko vipi, tani akili yako kwamba je, naweza nikasoma nikafanya muziki. Kwa mfano mimi binafsi naamini naliweza hilo sawa, kwa sababu hata matokeo yangu ya moko nilipata division 2. Kwa hiyo unakuta naweza sehemu zote nikazibalance. Sasa wewe inabidi ujipime mapema mwanzoni kabisa kwamba je, wapi na lose? Kwa sehemu moja una lose, basi acha fanya sehemu moja. Ila kwa mtu ambaye nyumbani ambaye anapenda sana swala zima la muziki, usikate tamaa. Usikate tamaa, ongeza juhudi kwa sababu kuna kitu kimoja kinasema Wanaingereza bwana wanasema hivi, nothing comes in silver platter. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuja kama sahani tu, kama umeenda kama ntilie, hii hapo, hapana. Kila kitu ni juhudi, ni jitihada zako na jinsi ambavyo malengo yako jinsi yalivyo. Kwa hiyo haso. Kwa Kuhustle ni kila kitu.
Okay, na wakihitaji kutafuta katika mitandao ya kijamii wanakupataje?
Kwa jina la The Breezy Montana, unaweza ukanisubscribe YouTube kwa Breezy Montana, unaweza ukanifollow Instagram The Breezy Montana, ukaniadd Facebook, Snap na mtandao wote wa social. Uandika The Breezy Montana utanipata. Utaona video zangu, audio zangu, tena picha zangu, utafahamu kama jamani msanii. Ingawa hilo wazazi walifahamu. Isiwezi kudanganya, ona matokeo ya nyuma, hata wale waliosoma walifaulu. Hizo shule nyingine wanafunzi wengi wanafeli, inatokana walimu wao wamedelay wachache sana, kwao ndio upo faulu mzuri mzuri sana, nyumbani, shuleni na tuition. Mimi nazidi tu kuwaambia shule juhudi nzuri, kila Jumamosi mitihani, kuweka akili vizuri, mazingira ya kujisomea, ufaulu uwe mzuri, asubuhi mchana kusoma.